Kushika simu akaita polisi, ati kijana ana kadhaa na kadhaa, ambayo hayo yote ni mambo ambayo yako katika dini. Kitu cha kusikitisha ni kwamba ni lazima tuwe na ushirikiano, na hatuna huu ushirikiano. Madrasa na nyumba lazima kuwe na ushirikiano. Mama alee, baba alee, na madrasa nayo iweze kulea. Lakini isiwe kwamba ati mtu amemuondosha. Sisi tuko madrasa tunaona vile tunavyoambiwa. Kuna mama ambao huja majumbani wasema, kwa hisani zenu msifungeni madrasa, wateni iendelee tu mpaka skuli ifunguliwe, kwa sababu hao hutukera nyumbani, watakuja kututia dhiki hao. Kuna na mengine sisi hatuyasikii. Akifanya makosa kule nyumbani huambiwa, wewe mwalimu wako ndio akufundisha hivyo, ndivyo alivyokuambia ustadhi wako. Mambo kama haya ambapo walimu hufanya kazi kwa upande wao, wakirudi nyumbani vijana hubomolewa zile kazi zote kwa nyimbo na mavideo na mambo mengine ambayo kwamba yawekwa katika nyumba. Kwa hivyo ni wajibu wetu kumtambua huyu kijana, kumpa nafasi kubwa, kwa sababu Uislamu umempa kijana nafasi kubwa kabisa. Hakuna haki ya mzazi kumpiga kijana kabisa, na umeambiwa wakati fulani ambao waweza ukampiga, lakini kuna wakati kadhaa huwezi kumpiga. Na kumpiga kwenyewe ni kumpiga kwa namna ambayo kwamba si ya kumuumiza. Kijana chini ya miaka 7 hufai kumpiga kabisa. Ndio umeambiwa laibuhu sab'an wa adibuhu sab'an wa sahibuhu sab'an thumma truk hablahu fi gharibi. Teza na mwanao miaka 7. Mtoto wako katika umri wa miaka 7 ni kama kidede, ni toi cha kutezea tu. Unapomuona baba au mama amchapa kijana katika umri wa miaka 7, huyu mama ni dhalim na huyu baba ni khain, hachapi mpaka anapofika miaka 10. Akifika miaka 10 hapo ndio kuna namna ya kuchapwa, lakini si kumuumiza, ni pigo la alama tu kwamba mimi sasa nitakuchapa. Si sawa kila mara kumwambia kijana kwamba wewe nitakutandika, wewe nitakupiga, wewe husikii, sio sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tahara khadiman, hakumtolea ukali mtumishi, wa ma daraba biyadihi shay'an qat, mkono wake haukumchapa mtu kabisa, ila fil jihad, isipokuwa katika jihad. Hakumchapa mwanawe mtume kabisa. Sasa suna hii ya kumchapa mwanao ulitoa wapi? Na kama umekusema kwamba mtume amesema wadhribuhum, dharba yenyewe ni kumchapa kimapenzi, kumuonyesha kama mimi nataka kukukomesha. Na wakati unapozungumza na mwanao ni lazima uzungumze naye kwa njia nzuri. Usipozungumza naye vizuri hata kuelewa, hata kusikia. Mathalan, mwanao haswali, huwezi kumwambia wewe uswali, wewe utakuwa utakuwa kafiri, wewe uswali nitakutandika. La, iko suala tumuulize, mwambie mfano mwanao ni Ahmad, mwambie Ahmad, wewe wapenda kuingia peponi? Eh, naam baba napenda. Sasa mbona uswali? Utaona sasa ile lugha ambayo umemwambia lugha nzuri, atakwenda kuswali. Lakini sio umwambie lugha nyingine ambazo utamtisha na ugumu, ama nitakutandika ama nitakupiga. Hii haimaanishi kwamba usimchape mtoto kabisa, wakati ikibidi wamchapa mchapo wa mapenzi na mahaba. Na ni lazima watoto wetu tuwafundishe adabun hasan, maana hala walidun walada afdala min adabin hasan. Mzazi hakumfundisha mwanawe, hakumpa mwanawe kipawa kizuri kama adabu nzuri, lakini la ikraha fi din, hakuna kutendeshana nguvu katika dini. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Lazima uzungumze naye vizuri, umwelewe vizuri mpaka akufahamu sawa sawa. Baadhi ya wazazi hakuna time kabisa. Kwa bahati nzuri tutapambana nayo mambo haya. Hata mimi zamani nilikuwa katika madrasa ya boarding, nilikuwa sikufahamu dhiki ambayo hupata walimu wenzangu katika madrasa za watoto wa mjini, lakini kama miezi miwili hii iliyopita nimefahamu kwamba kuna shida. Nimefahamu kwamba wanaostahili kusomeshwa ni vijana wote watolewe kwanza, wasubiri waingie wazazi madrasa kwanza wasome, kisha ndio na vijana nao waletwe wasome. Wazazi hawana time. Wallahi, huja mama akalia madrasa, hana time mzazi kabisa ya kukaa na mwanawe, ya kuzungumza na mwanawe, hana nafasi ya kwenda madrasa, hana nafasi ya kwenda skuli, imefika mpaka kulipa maji na taa pia hana time. Kijana mmoja alimwangalia babake vile anapokwenda na kuingia, mwingia usiku saa 5 akalala, akatoka asubuhi alfajiri hamuoni babake kabisa. Akiamka, baba uko wapi? Ambia baba Usiku amelala, babake tayari akiingia naye amemkuta mwanawe amelala. Kwa hivyo ule kijana akafanya hikma, akamngoja babake siku hiyo. Alipoingia akamwambia, baba, leo nina mazungumzo naye kidogo. Baba akastaajabu, mwanawe amwambia leo kuna mazungumzo. Mwambia sawa. Kenda chumbani kwa mwanawe. Baba sasa ameitwa na mwanawe, mwana mdogo, si kijana mkubwa, kijana mdogo miaka 10, 12. Akamwambia, baba, wewe katika kibarua chako kwa saa ulipwa shilingi ngapi? Akamwambia, nalipwa $10 kwa saa moja, $10. Akamwambia naam. Yule kijana kati ya mkono mfukoni akamwambia, zile pesa zangu ninazopewa kutumia kila siku nimekusanya, nimechanga, nimepata $10. Tukua baba, kaa na sisi saa moja, usiende kibaruani. Badala ya kwenda kibaruani, hizo $10 mimi nimekupa hizi, kaa hapa nyumbani utuangalie na sisi, na sisi tukutamani, tukae na wewe tuzungumze. Sasa baba namna hii hawezi kuambiwa ati kwenda kazi anayoifanya kuifanya kwa ajili ya wanawe, ni urongo. Ama baba atoke ende akafanye kazi Arabuni ama nchi nyingine zozote, amtupe mke hapa na wana, kisha adai kwamba yeye amekwenda kule kupasuka na kuchomoka na amekwenda mbali kwa ajili ya wanao. Miaka hako haina haja ya kuwa na wana ikiwa hutaweza kukaa nao. Kaa hapa ule sima na papa pamoja na wanao kuliko kwenda kule kupata mulki Suleiman na ile hali huko pamoja na wanao. Kwa hivyo ni lazima baba uwe pamoja na wanao kila wakati, muweze kushauriana, muweze kusaidiana. Kila wiki muwe na kikao. Kama huna time basi alal aqali kwa mwezi muwe na kikao mara moja, mwakaa pamoja na wanao, mwashauriana juu ya maisha yenu, juu ya masomo yenu, juu ya hali yenu ya kidunia na hali yenu ya kiakhira. Kuna nafasi fulani ambazo nitazitaja hapa kama fikra. Wewe kama mzazi, hizi nafasi zitumie ukiwa na mwanao. Na ikiwa kuna mzazi yoyote ambaye hapa hivi leo amekuja na mwanawe, basi Mwenyezi Mungu ambariki na azidi kumpa moyo mzuri zaidi kuliko hivi alivyofanya. Na kama kuna wazazi wengine ambao hatukuja na wana wetu, basi ni kasoro tumewakosea wana wetu. Katika jalsa nyingine zozote za kheri, tusiwaate watoto wetu nyuma tukaja sisi peke yetu. Ni kama kwamba sisi tunaenda peponi, wana wetu tumewaata, hawana wanalolifanya. Kwa hivyo wakati wa swala, ikiwa mngojea swala wewe na mwanao, katiliza wakati ule kidogo, umpe nasaha mtoto wako. Ikiwa wewe una wanao wawapeleka skuli kwa gari yako, ndani ya gari patiliza kuwapa wanao maneno ya dini na kuzungumza nao, na jaribu wapeleke mwenyewe, usimpe mtu wa bodaboda wala watu wa tukutuku. Wewe mwenyewe jaribu mapema, amka, nenda nao, upate nafasi ya kuzungumza na wanao, kuwapa nasaha mbili tatu. Wakati mwingine mwite mwanao chumbani kwako, ukae na yeye uzungumze naye. Na wakati mwingine wewe nenda chumbani kwa mwanao. Kuna wazazi hawaingii kabisa katika zumba za wana wao kabisa, na ni makosa. Hujui mwanao kwenda vipi. Si ajabu siku moja utaingia uende ukakute kuna picha za Bob Marley na bangi kule ndani ya chumba zimebandikwa, wewe huna habari. Sasa ni lazima uwe na time pia za kuingia katika chumba cha mwanao ili uangalie. Ama wakati wa kuangalia TV, wakati wa chakula si wakati mzuri wa kuzungumza na wanao, ule ni wakati wa kazi nyingine, ila ikiwa kumebakia time baada ya kula waweza kuzungumza na wanao kidogo, kama kuwapa nasaha. Kadhalika wanao, kama tulivyotaja, mahali kama hapa usiwaate, usimwache mwanao nyumbani, mshike mkono uje naye mahali kama hapa na mahali pengine, ili kusudi aweze kupata neema na mawaidha ambayo pengine wewe kwa muda mrefu wamwambia hajakusikia, lakini akenda mahali akamsikia shekhe fulani azungumza, ikawa kijana atapata uongofu. Kuna shida moja ndugu zangu katika manyumba yetu, uqdatu dhakari wal untha, matatizo ya watoto wa kike na watoto wa kiume katika nyoyo zetu. Sisi mara nyingi huumili upande wa watoto wa kiume. Hii ni dhambi, ni makosa. Kile alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awe ni mke awe ni mume, hiyo ndio riziki yako, na yafaa umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi alhamdulillah ala makhtara lana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kile ambacho kwamba ametuteulia. Kwa hivyo wewe kama baba yataka uwe mwadilifu katika kuangalia watoto wote hawa wawili. Sisi tunaona mara nyingine watoto wa kike huondoshwa haraka haraka katika madrasa, Nyumbani kwa sababu ashakuwa msichana mkubwa. Lakini watoto wa kiume hawatolewi madrasa, bado waendelea. Kwa nini mtoto wa kiume akishika wasichana wa watu si dhambi? Mtoto wa kiume